Mambo vipi? Ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunaonyesha habari mpya humu ndani. Kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Hivyo na kusii ingia gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele ambayo ni notification itakupatia kila habari ambayo utadonoka humu ndani katika channel hii ya habari za michezo na burudani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Hivyo na kusihi gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo, na ukifanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. E bwana, leo nimekuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kiungo mkongomani Fabrice Ngoma. Inasemekana kwamba ndoa ya Fabrice Ngoma namba 6 ya Airport na Simba iko ukingoni kutamatika kufuatia yanayoendelea ndani ya klabu hiyo ya Msimbazi kati ya kocha Fadlu Davids pamoja na mchezaji huyo Fabrice Ngoma. Iko hivi: tangu kocha Fadlu Davids arejee na kikosi cha Simba kutokea pre-season, Fabrice Ngoma hajafanikiwa kuanza hata mechi ya kirafiki. Amekuwa akitokea benchi na kupata muda mfupi wa kucheza huku akisubiri maagizo kutoka kwa kocha. Hivyo imemwia ngumu kiungo huyo Fabrice Ngoma kuendelea na maisha hayo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii inachagizwa na ujio wa Fernandes Mavambo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amekuwa chaguo namba 1 la kocha Fadlu Davids, na yeye Fabrice Ngoma nafasi yake kuwa finyu ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kinamnyima furaha Ngoma na hapendezi nacho, huku akitaka kupatiwa muda zaidi wa kucheza na kuwa mchezaji anayeanza katika kikosi cha kocha Fadlu Davids. Basi hii ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba kiungo Fabrice Ngoma hafurahii maisha ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hii inatokana na kocha Fadlu Davids kutompa nafasi zaidi ya kucheza, na hata kama atapewa nafasi ya kucheza basi nafasi chache kweli, na haanzi katika kile kikosi cha kocha Fadlu Davids, na hii inatokana na ujio wa Fernandes Mavambo ambao ni usajili ambao kocha Fadlu Davids ameweza kukubali na kupendekeza katika kikosi chake hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa Ngoma hayupo kwenye mipango ya kocha Fadlu Davids na Simba inajiandaa na maisha ya bila kuwa na kiungo huyo mkongomani Fabrice Ngoma ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kutoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda ikamuacha ama Simba na Fabrice Ngoma wakaachana dirisha dogo la usajili, huku Simba wakiwa wana mpango wa kuziba nafasi yake kwa winga wa kigeni ambaye bado jina lake halijatajwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni tipsi na kupa wewe mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani, ni kwamba maisha ya Fabrice Ngoma katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba yameonekana kuwa mafupi juu ya kocha Fadlu Davids kuonekana kutompa nafasi zaidi kiungo huyo Fabrice Ngoma katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kocha Fadlu Davids kumtumia sana kiungo Fernandes Mavambo na Augustine Okejepha pamoja na Mzamiru Yasini na Yusuf Kagoma katika eneo la kiungo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo kutompa nafasi Fabrice Ngoma ya kuonyesha umwamba wake hapa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo huenda tukamuona Fabrice Ngoma akiachana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la maboresho la Januari, na huku kuna baadhi ya ofa tayari zimeshafika Katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zikimtaka Fabrice Ngoma. Hivyo Simba huenda wakafanya biashara ya Fabrice Ngoma katika dirisha dogo la usajili la Januari, na hii inapelekea zaidi ama inasukumwa zaidi na kocha Fadlu Davids kutangaza kwamba hana matumizi makubwa na Fabrice Ngoma, hivyo huenda Simba ikafanya biashara hiyo ya kumuuza Fabrice Ngoma kutokana na ofa ambazo zimetua katika meza ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ujio wa Fernandez Mavambo, Augustine Okejepha umeonekana kumnyima nafasi Fabrice Ngoma chini ya kocha Fadlu Davids katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na maisha hayo Fabrice Ngoma ameonekana kwamba hayampendezi na hivyo yupo tayari kung'oa ama kuondoa ama kuondoka katika klabu hiyo ya Simba ifikapo dirisha dogo la Januari. Hivyo huenda tusimuone Fabrice Ngoma tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Simba kuna taarifa za uhakika huenda wakaleta winga wa kigeni mwingine ili kuweza kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma katika mitaa hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi fanya hivyo ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku na kila saa basi sisi tutadondosha habari humu ndani, na ukifanya yote hayo ukisubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa kwanza kupata habari zetu na utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa kwanza kuipata habari hiyo. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kiungo Fabrice Ngoma ambaye alijizolea umaarufu mkubwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa maisha yake yameendelea kuwa magumu katika klabu hiyo baada ya ujio wa Fernandez Mavambo na Augustine Okejepha na Yusuf Kagoma na Mzamiru Yassin ambao wote wanahudumu katika eneo hilo la kiungo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumnyima nafasi Fabrice Ngoma ya kucheza, na Fabrice Ngoma na si chaguo tena la kocha Fadlu Davids, na hivyo Fadlu Davids huenda akamruhusu Fabrice Ngoma kuondoa kikosi chake katika dirisha dogo la usajili, ambapo pia kuna ofa takribani tatu ambazo zinamhitaji Fabrice Ngoma. Hivyo Simba wapo tayari kumwachia Fabrice Ngoma katika dirisha dogo la usajili. Na hayo pia kocha Fadlu Davids ameshabariki jambo hilo la Fabrice Ngoma kuondoka kwa sababu hana matumizi naye makubwa, na tumeshuhudia katika michezo kadha wa kadha ambayo Simba wamecheza, Fabrice Ngoma huwa anapewa dakika za jioni kabisa kuweza kucheza, na hivyo ukitazama katika ile first 11 ya kocha Fadlu Davids, Fabrice Ngoma anaonekana kwamba hana nafasi hasa, na hivyo akiondoka haionekani halitakuwepo pengo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hii ni habari kutoka katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya maisha ya Fabrice Ngoma ndani ya kikosi hicho cha Fadlu Davids kutokuwa na maisha mazuri kutokana na kutopewa nafasi hasa ya kuendelea kucheza katika kikosi hicho cha Fadlu Davids, na hivyo huenda Simba wakaachana na Fabrice Ngoma katika dirisha dogo la usajili.